Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Naitwa Allen Chahaga, ni mkurugenzi mtendaji wa Vision Events. Kwa kweli tumepokea kwa furaha sana na hotuba ya mama yetu kipenzi, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Sio tu kama mkurugenzi mtendaji bali kama Mtanzania. Nimeguswa kwamba tunasema, wazungu wanasema it's about time, yani ni wakati. Mtu unavyosikia kwamba nchi yako imepiga hatua kiuchumi, basi ni vyema pia hata wale wananchi wake wenyewe waanze kuona uchumi. Na uchumi watu wanaofaidi kwa namna gani? Kwa kuona kwamba wana kipato, tuone kwamba wana pesa mfukoni. Kwa hiyo nimelipokea kwa furaha. Ninavyosema it's about time nikimaanisha kwamba ni muda mrefu sana imekuwa ni kilio cha wengi. Sio tu swala la kuongezewa mshahara, lakini hata upandishaji wa madaraja pia mbalimbali. Kila nchi, kila taifa lina mifumo yake, ina system yake, lakini hapa kati kidogo mifumo yetu kama iliwekwa kando, sijui kwa undani zaidi, lakini unakuta kama taratibu zilikuwa haziendani inavyotakikana. Na ile ikitokana na kuweza kuwatia watu motisha na ari ya kazi. Jinsi mama alivyoongea majuzi, kwa kweli imepokelewa kwa shangwe nadhani kila pande ya taifa letu kiujumla, na ukizingatia wenzetu pia nchi za jirani wana changamoto aina mbalimbali, lakini kwa jinsi anavyoongoza nchi yetu kuweza kuhimili mitikisiko mbalimbali, tunampa pongezi sana yeye na serikali yake kwa ujumla. Ni matumaini yetu kwamba sasa basi matunda yataonekana ya juhudi zake, nikimaanisha kwamba watumishi hiyo wa umma na sekta binafsi kuweza kuongeza ari katika kazi, kujitolea zaidi na kuzingatia tu maadili na taratibu za kazi zinavyotakiwa kwenda. Kila mmoja akisimama thabiti katika sehemu yake, hatuwezi kukosea kama taifa, lazima tupige hatua, na bila shaka watashangaa mwakani anapoenda kuongeza na mengine zaidi na zaidi zaidi ya hapa. Baada ya kusema hayo, napenda kushukuru sana, kumjalia Mungu amuongoze zaidi. Asante.
Jina naitwa Isa Malili, ni muuza vitabu wa mtaani, street vendor book. Kwa kweli, kwa jambo ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya kwa kuongeza mishahara na kukata baadhi ya kodi ni jambo jema sana, kwa sababu litawasaidia, litasababisha kipato cha wananchi kuongezeka, kwa sababu mfanyakazi kipato chake kinavyoongezeka ndio anapata nafasi ya kuweza kufanya kitu kingine, anaweza kanunua chochote ambacho kinaweza kumsaidia katika maisha yake. Kwa mfano, mimi naamini sasa hivi hata vitabu vyangu vitakuwa vinatoka, kwa sababu wanafunzi nao watapata, ataweza kuwahudumia wanafunzi, ataweza kujihudumia mwenyewe katika elimu na masuala mengine mengi. Kwa kweli tunampongeza mama, amefanya jambo jema. At least Watanzania sasa watakuwa na kipato ambacho kitaweza kuridhisha maisha yao yaweze kwenda vizuri.
Kwa majina naitwa Bi Hadija Omar Kayanda, ni mkurugenzi wa taasisi ya Pink Hijab Initiative. Kwa mara ya kwanza Rais Mheshimiwa Samia amespread big smile to Tanzanian workers after 6 years. Tumeona ameongelea baadhi ya vitu ambavyo imewagusa sana. For the first time she has given smile and hopes to Tanzanian workers. When we look at the remark speech that was very marvelous and it gave many people hope, including us, we could see she has speak about the increment and also the promotion, though she didn't say it in publicity, the percentage, but this gives workers more confidence and to have more liabilities that now I can continue to work. Na tukiangalia tu ile increment, pia amegusia kuwa kutakuwa na daraja ya promotion and the bridge gap between the employees that they usually have. So this is something that is very empowering and we should say for the first time, yani tumefurahi sana na ametupa furaha nyingi sana.
Tukiongelea pia aligusia grades, promotion grades kwa wafanyikazi. This is also a big movement and it's also a equivalent achievement kwa wafanyikazi ambao muda mrefu amekaa sehemu fulani lakini hajawahi kupanda daraja. Kwa hiyo hii ni matumaini sana ambao ameonyesha. Tukimalizia tu kitu ambacho alituguza sana sisi wazazi ni ile package ya allowance for the teachers, kwa sababu kiukweli walimu wanafanya kazi sana, na sasa hivi tukiangalia mtoto anatoka nyumbani saa 12 anarudi saa 11. Kwa hiyo allowance for the teachers will also upgrade the students, watafanya pia vizuri na itatupunguzia pia sisi zile tuition fees, kwa sababu sasa hivi watakuwa na allowance, they don't need also to get an extra payment for us parents. Kwa hiyo tunampongeza sana sana, ni kitu kizuri sana na tumefurahi, na Mwenyezi Mungu azidi kumpa umri mrefu, amwondolee maradhi, amwepushe na husda na hasada. Tuendelee. Mama Samia oye! Mama Samia mwanamke umetuwezesha.